Mimi kila kitu nimemwachia Mwenyezi Mungu. Kitu kusema kwamba hey, mimi bwana amenipotezea muda wangu sasa ataniona.
Huwezi kufungua kesi labda kwa ajili ya kudai?
Hapana. Yaani kama ningekuwa katika hiyo mood ya kufungua kesi, wala nisingefungua kesi ya kuhusu kudai fidia. Kwa sasa hivi, yani kama ningekuwa katika hiyo mood. Lakini sasa hivi sina mood yoyote ya kufungua kesi. Sina mood yoyote ya kumshtaki mtu. Sina mood yoyote ya kumshambulia mtu. Sina mood yoyote ya kumsonta mtu. Sina mood yoyote ya kumlaumu mtu. Sina mood. Ninacho focus mimi sasa hivi ni kuangalia, ni kumaliza masomo yangu. Lakini kuhusu kama kuna jambo la wanafunzi litakalotokea, hata kama nitakuwa nimestaafu, maana mimi Novemba hii muda wangu naisha wa mwenyekiti, watachagua mwenyekiti mwingine. Hata kama itakuwa ni jambo lingine limetokea, nitatoa support yangu kulisemea, kwa sababu na mahusiano mazuri na idara mbalimbali za serikali kuhusu idara za elimu. Nitatoa taarifa, jambo litatatuliwa. Kama kuna tatizo ambalo sio zuri na ninaweza nikalisemea, nitalisemea. Siwezi kuacha kwa sababu sivunji sheria. I have right for expression, na haki ya kutoa mawazo yangu, opinions zangu. Kwa hiyo kwa sababu sivunji sheria, siwezi kuacha labda kwa kusema kwamba hebu ngoja nikae kimya, changamoto niepuke changamoto hizi. Hapana, unaweza ukakaa kimya bado ukapata changamoto, lakini pia unaweza ukaongea ukasaidia watu. Kwa hiyo yote hayo yanategemeana kwa kweli.